Kwa kweli.
Wapendi mitandao.
Ukitaka kupata raha duniani basi hebu fuatilia hii tamthilia inaitwa Laana ya Mama.
Haina masharti yoyote. Unaangalia ukiwa na familia yako, ukiwa na baba, mama na watoto wako.
Mimi mwenyewe naangalia Laana ya Mama kama kawaida.
Haina mauzui mabaya.
Napata raha duniani, natoa stress.
Nzuri sana. Inaitwa Laana ya Mama. Laana ya Mama hii si mchezo. Inaelekeza mazingira fulani jinsi ya kujua kina mama walivyokuwa na umuhimu wake katika jamii. Tuangalie kwa mfuatilio mzuri, Laana ya Mama ni tishio. Ni safi tu. Hakuna kukaa utopu utopu, kuleta lidangu lila kwa watu, watu wakaogopi, iko very shida. Kwani kuna shida?
Bwana, Laana ya Mama, Laana ya Mama kweli kweli si mchezo. Mimi kila nikikaa na familia yangu naangalia Laana ya Mama. Iko vipi? Bwana, Laana ya Mama imetulia mwana wane. Angalia Laana ya Mama, usisahau kusubscribe kama kawaida, kulike, kucomment kwa raha zako. No problem. Tuko pamoja mwana wane. Heno heno.
Laana ya Mama.
Yangu. Oma tu naisikia.
Uma gani unanuka kaa panya alioza? Hebu nenda kaoge. Hebu ona harufu kunavyocheua ukutani vile. Nyumba inanuka namna hii. Wewe wifi, kuna kitu wewe? Au umeoza tumboni huko? Unaumwa na nini wifi yangu wewe?
Ifi. Oma tu wala siumu kitu kingine.
Useme nikusaidie.
Wifi yangu, naomba unisaidie nipate kushuka.
Aka. Shuka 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 mwenyewe shuka.
Ah, nishakumbuka kweli alikuja.
Kweli wewe wifi majinuni wewe. Yaani mtu aje kweli alafu unasema hakuja. Uko sawa kweli wewe?
Mama, jana dokta kaja hapa kachambuliwa kama dagaa Mwanza anavyochambuliwa, huku dagaa huku manyasi, huku dagaa huku manyasi, huku dagaa huku mawe huku mchanga. Sasa shangazi, hebu jaribu kuniambia matusi yote, dharau zote ulizomtukana dokta, mtaji ule ulikuwa unaupanda yani ulikuwa na maana gani? Kwa matusi aliyozalishwa dokta, aliyotukana dokta na shangazi, ni aibu tosha. Sasa ni mtu gani huyu ambaye asiyethamini wageni wanaokuja kunitembelea mimi? Ina maana wewe dokta humjui?
Hivi wewe wifi, nataka nikuulize. Hivi dokta aliyemtibu mwanao mpaka leo yuko hapa anaongea na anapumua, useme eti kwamba simjui, anakuja unampokea na matusi. Hivi wifi yangu kweli wewe una akili timamu wewe?
Kwani wewe lengo lako hasa lilikuwa ni nini?
Lakini ifi yangu unavyonisema ni sawa unanionea. Wewe hujui dokta amesema maneno gani mpaka na mimi nikaamua kumshambulia kiasi hicho.
Asante, nashukuru.
Nikusaidie nini? Nikusaidie nini kakaangu?
Samahani, nilikuwa nimekuja kumuona mgonjwa wangu.
Mgonjwa?
Ndio.
Mgonjwa ni yupi ambaye unamjua wewe?
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo dada, habari yako?
Salama.
Wote wazima?
Wazima.
Mmepata huduma?
Bado.
Tatizo ni nini?
Nataka nimuone mwanangu.
Inabidi mpate maelekezo kamili. Wewe ndo mama yake na Kapipi?
Eh, mimi ndo mama yake.
Ah, basi usijali, utapata maelekezo. Alafu kuna vipeperushi hapa, mngeweza mkakaa mkawa mnajisomea somea kidogo.
Hata usimpe huyo hajui kusoma, hata aoni.
Lakini dokta, tutakuwa na raha gani kusoma hayo makaratasi na kati tukiwa na mgonjwa?
Mwanao anaendelea vizuri na sio muda mrefu unaweza ukapata muda wa kwenda kumuona.
Ina maana siku hizi madaktari mmekuwa kama dalali wa vyumba eh? Eh? Umeamua kutoka hospitali mpaka hapa nyumbani kuja kuulizia wagonjwa. Kwa maana unapenda sana mwanangu akiwa analazwa kwenu huko. Ah.
Kwa nimekuja kumtembelea ili nijue hali yake.
Ina maana ushaona zingi. Ndio maana umeamua kutufuata mpaka nyumbani. Nisikilize we baba. Hapa hakuna mgonjwa. Wewe ni sawa na wale ambao wanauza majeneza, wanamsubiri mtu akafa, akienda pale kununua jeneza, anaambia karibu tena. Ni sawa na wewe dokta. Kama kazi ya kufanya hauna, naomba unyanyue kwato zako na uondoke. Muangalie kwanza ile koti umevaa au limekuvaa.
Muangalie kwanza. Hivi we dokta au mganga kienyeji? Na iwe mwisho kukanyaga katika nyumba hii. Muangalie kwanza. We kila kukicha unaombea watu waumwe tupate riziki. Sina maana yake. Sasa nakwambiaje? Mwanangu magonjwa yote hameaga. Au una shida ya pesa? Sema nikusaidie basi.
Hivi Kapipi, nifanye jambo gani ili nionekane mimi ni mtu mwema?
Ujue dokta, mimi sikuelewi.
Mimi naacha kazi zangu ofisini nakuja na kufuata wewe kwako nijue hali yako. Cha ajabu inakuwa kama nimekuja kuchambwa. Yaani kupona sasa kwako imekuwa kwangu mimi kuja pale kwenu ni kama vile nimekuja yani kama ni msumbufu, yani nimekuja kama kudai kitu.
Unamaanisha nini?
Wewe utakuwa unatambua na umeamua kufanya hivyo makusudi. Mimi nimekuja kwako, wewe ndo mwenye mji. Mimi nisingeweza kujibiwa vibaya vile ingalikuwa wewe mwenye mji unajua kabisa dokta anakuja kunihudumia.
Unamaanisha umetukana nyumbani kwangu?
Unauliza majibu? Natoka ofisini, nasema na ndugu yangu wa muhimu, naacha kazi zangu ofisini. Kwani ofisini kuna wateja wangapi na waacha na kuja kukufuata wewe mtu mmoja?
Wewe ni wakuja. Dokta ni wakuja. Kwa nini mnakuwa? Unajua ni aibu. Kwa mfano wewe ukaumwa, wewe sasa hivi ukaumwa, utapelekwa wapi?
Unampeleka pale pale. Na ikiwezekana namwambia daktari amchome sindano ya sumu.
Tena mganga, mimi nimekuja, naomba unisaidie. Nimekufuatilia toka huko, nimeona kazi yako jinsi ulivyofanya. Na kuomba mganga, naomba unisaidie na magumu mpaka kwenye kope.
Uganga nilipewa kwa ajili ya kutibu watu, sio kwa ajili ya kuwaumizia watu.
Mganga, naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako. Naomba kaka yangu, naomba unisaidie, mwanzo nina magumu.
We zombe, haujui wapi dede, njompi dede huyo mama afai kilingeni kwangu. Toka, unaweza ukaondoka, toka. Sikuhitaji. Lengo lako ni kuwasha moto katika nyumba ya mwanao. Toka. We zombi, haujui na masimba na masimba Dangote. We kenge tu, we mbwa tu, toka katika kilinge changu, siwezi kukusaidia.
Huyu mwenzenu ana kitu, sio bure huyu. Wifi yangu. Umeingia wapi kwani wewe?
Niambie mamangu.
Mwanangu, nimekuita hapa. Shangazi yako anaumwa. Unalijua hilo?
Shangazi yangu gani?
Kwani una mashangazi wangapi? Mayosa anaumwa, ana hali mbaya mpaka ananuka. Nzi wanaingia dirishani.
Mbona ghafla?
Mimi pia sijui, nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe.
Mimi naona unapoteza muda wako mamangu. Kwa sababu suluhisho ni yeye kupeleka hospitali.
Unampeleka hospitali gani? Na kamtukana yule dokta. Na ndio anayetusaidia yule.
Mimi nashukuru kulifahamu hilo, kwa sababu siku zote wanakwambia usitukane mamba kabla hajavuka mto. Shangazi alitukana mamba akiwa hajavuka mto.
Mpeleke hospitali, na kama ukishindwa kumpeleka hospitali, tafuta dawa unazojua wewe, nenda kachimbe mpapai, mpela, ndimu, hoho, kachumbari, weka kila kitu pamoja, halafu mpe anywe, atumie, apone.
Mwanangu atakufa humu ndani unajua.
Akifa saa 5 tunazika saa 11. Akifa saa 6 tunazika saa 12. Kwa cha msingi sekondari, mazingira ya kumzika mtu yapo, hajaisha.
Tamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sio
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja, jipatie nakala original, na pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.